ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake juu yetu, huruma kubwa iliyo juu yetu ya kwamba sisi ametuafikisha ni Waislamu, neema kubwa ambayo haiwezi kulinganishwa na neema nyingine yoyote aliyokuwa nayo mwanadamu, na twatakiwa kuishukuru neema hii kwa kuyafanya yale aliyotuamrisha na kuyaacha yale aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, hotuba yangu itakuwa fupi kwa sababu maudhui yenyewe ni ndefu, kwa hiyo nimekusudia kuyazungumza katika hutuba mbili biidhnillahi ya Jumaa hii na Ijumaa ijayo. Sasa nitaanza leo, lakini tujue kwamba pale tutakapoishia tutaendelea pale pale biidhnillah. Maudhui yenyewe ni tahadhari ya mwanadamu juu ya Ibilisi al-la'in, tahadhari aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Ibn Adam kutokana na adui aliye dhahiri ambaye ni Ibilisi al-la'in. Ndugu zanguni, tunafahamu kisa cha baba yetu Adam, yaliyopita yote tangu yeye kuumbwa mpaka kuingizwa peponi mpaka kutolewa. Alhasil, baada ya kuumbwa Adam, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha malaika wamsujudie kutokana na kumpa heshima juu ya ilmu aliyokuwa nayo juu ya malaika. Kivipi? Alipowaambia malaika kwamba nitaumba khalifa katika ardhi, malaika waliuliza kwamba siyatamwaga damu na kufanya ufisadi, kuna haja gani wakati sisi tunakutukuza na kukutaja kwa sifa zako pia na kukuabudu? Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyoyajua. Mmejua kwamba kuna viumbe walifanya ufisadi katika ardhi nikawaangamiza. Sasa mnadhani kwamba na huyu nitakayeumba atakuwa kama yule yule. Sasa mimi ninajua msiyoyajua. Baada ya kumuumba sasa, kutaka kuwaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana viumbe wa aina mbalimbali wajuzi, Akawaallama Adam al-asmaa kullaha, akamfundisha Adam baadhi ya majina ya vitu yote. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha vile vitu akaviweka mbele ya malaika. Faqal, akasema ambiuni biasmai haulai, Haya, niambieni basi majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli, niambieni majina ya vitu hivi. Wakati huo kishamfundisha Adam. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, wakarudi kwa Allah kumwambia yeye, utukufu ni wako e Allah, sisi hatuna ujuzi wa jambo lolote isipokuwa yale uliyotufundisha, mpaka utuelimishe kitu ndio tutakijua. Hatuwezi kukizunguka kitu chochote kwa ilmu mpaka utufahamishe. Wakataadhari namna hiyo na kuomba msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Adam ataje majina ya vile vitu ambavyo malaika walishindwa. Falamma ambaahum biasmaihim, pindi sasa alipowaambia yale majina, Allah akawaambia alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardh, sinshawaambia kwamba mimi ninajua yaliyofichikana katika mbingu na ardhi, nayajua msiyoyajua. Wa a'lam ma tubduna wa ma kuntum taktumun, bali ninajua mnayoyadhihirisha na mliokuwa mkiyaficha. Tushaeleza mambo haya mara nyingi. Sasa baada ya hapo, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sasa Allah akataka wampe heshima yake, haki ya ujuzi wake, na hii ni mafundisho tunapewa, waheshimu wenye kujua, wale ambao wako juu yetu katika ilmu tunatakiwa kuwaheshimu, ni amri ya Allah. Kwa hiyo malaika wote wakakubali kumpa heshima yake ila Ibilisi. Kwa hiyo wale wenye kuwatukuza wanawazuoni na kuwapa heshima zao wanasimama nafasi ya malaika, na wale ambao wanawadharau na kuwapuuza wanasimama ile nafasi ya Ibilisi. Kwa hiyo wote wakakubali ila Ibilisi, isipokuwa Ibilisi aba, yeye akakataa, wastakbara, na akafanya kibri, wakana minal kafirina, akawa katika makafiri. Katika aya nyingine yasema illa iblis kana minal jini fafasaqa an amri rabbi. Huyu Ibilisi alikuwa si katika malaika, lakini alikuwa katika kundi la malaika. Kwa hiyo ile amri ilipotoka ilimhusu na yeye, kwa sababu yupo katikati ya wale malaika. Sasa wale wote wakakubali wakafanya, isipokuwa Ibilisi akakataa na kufanya kibri, kujiona yeye mkubwa zaidi, akawa katika makafiri. Baada ya hapo, ndugu zanguni, Ibilisi alipoleta kibri cha namna ile, Allah subhanahu wa ta'ala kamtoa katika rehema yake, maana ilikuwa ni peponi, kamtoa katika rehema yake. Alikuwa na cheo kikubwa, Allah akamtoa katika kile cheo. Sasa hapa ndio ambapo tunaanzia. Haya ni maelezo tu kidogo, lakini aya ninayoanzia ni hii hapa. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah mtukufu, fakhruju innaka minas saghirin, toka humo katika pepo, katika rehema yangu, uwe katika saghirina, ay adhalilina, katika waliodhalilika, alhaqirina, wenye kupuuzwa. Qala Zamakhshari, kuna mfasiri wa Qur'an anaitwa Zamakhshari, anasema kwamba wadhalika, hayo ni kwa sababu au ni kwamba lamma adhhara alistikbara, pindi alipodhihirisha Ibilisi ile kibri, albasahu Allahu dhulla, Allah alimvisha udhalili wasighara, na kuonekana ni kitu kidogo kisichokuwa na maana. Faman tawaddaa lillahi, yoyote ambaye ananyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rafa'ahu, Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua. Mwenye kunyenyekea kwa Allah, Allah humnyanyua. Kunyenyekea kwa Allah ni vipi ndugu zangu? Ni kuyanyenyekea aliyoyaamrisha na pia kuwafanyia upole waja wake, hata kujinyenyekesha kwa watu ukajiona mimi si chochote si lolote mbele ya wenzako, kama ambavyo tunapiga mifano kila wakati. Maswahaba alikuwa anaweza kutoka hapa mpaka Dochi, anakutana na watu wengi, wanakutana wao kwa wao, lakini kila mmoja ajiona mimi niko chini ya mwenzangu.
Kila mmoja ajiona mimi niko chini kicheo, daraja mbele ya mwenzangu. Ndivyo alivyokuwa akiishi, kiasi kwamba ni watu walikuwa wapole kikweli kweli, wakifanyiana upole na kunyenyekeana kila mmoja. Kwa hiyo ndio akasema kwamba man tawadhaa lillahi, mwenye kunyenyekea kwa Allah, rafa'ahu Allahu, mnyanyua. Wa man takabbara ala Allahi, na yule mwenye kujiona kwamba mimi ndio mimi mbele ya wenzake, mbele ya Allah, wadhaahu Allah, Allah humshusha akamweka chini akawa dhalili. Baada ya hapo, ndugu zanguni, Ibilisi kulaaniwa na kutolewa katika rehema, Allah anatuambia katika Qur'an, qala, huyo Ibilisi huyo akasema, andhirni ila yaumi yub'athun. Si kwamba ya Rabbi andhirni, kwamba anamuomba kwamba e Mola wangu na kuomba unipe time, unipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Yaani kama vile anatoa amri, kwamba nipatie muda mpaka siku atakapofufuliwa. Unaona, anataka muda, lakini kwa kama vile anataka kwa nguvu, kwa amri. Talaba al-la'in min Allahi al-imhal. Huyo Ibilisi laanatullahi aliomba kutoka kwa Allah apewe muda ila yaumi al-ba'thi liyanju min al-mauti, yani yeye aliomba apewe mpaka siku wanapofufuliwa viumbe, ili anusurike na mauti, ili aepukane na kufa. Lianna yauma alba'thi, kwa sababu ile siku ya kufufuliwa, la mauta ba'dahu, hakuna tena kufa. Sasa alitaka akae mpaka siku ile. Fajabahu Allahu ta'ala biqaulihi, Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akimwambia kwamba innaka minal mundharin, ni kweli utapewa muda, wewe ni katika wenye kupewa muda, utapewa muda. Na qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, andharahu ila nafkhati al-ula, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa muda Iblis mpaka karibu karibu na kupuliza ile mpulizo wa kwanza wa kufisha watu, kufisha viumbe. Alipewa muda mpaka hapo, haithu yumawitu au yamutu alkhalq, pale ambapo waja watafishwa au watakufa, kulluhum, wote. Yeye alikuwa anaomba apewe mpaka ile pulizo la pili, yani watu wakifufuliwa bado yupo awe hajafa. Unaona eh? Allah subhanahu wa ta'ala akampa muda mpaka katika ile suri ya kwanza, mpulizo wa kwanza, pale ambapo waja watakuwa au viumbe watakuwa wanafufuliwa. Wakana talabu ila nafhati athania, ombi lake lilikuwa akae mpaka ule mpulizo wa pili, suri ya pili, haithu yaqumu nnasu lirabbil alamin, pale ambapo watu watasimamishwa mbele ya Allah. Fa aba Allahu dhalika alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala akamkatalia. Ndio katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hijri, innaka minal mundharina ila yaumil waqti ma'lum, wewe utapewa muda mpaka siku ambayo ni muda maalum, mpaka muda maalum, sio hivyo ulivyoomba wewe. Kuna siku maalum mpaka wakati maalum utapewa, sio kama unavyotaka kwamba mpaka nafhatu thania, kwamba eti watu waishakufa wewe usife, wakiamshwa tena ndio bado wewe upo, ili wewe unusurike na mauti. Akakataliwa Ibilisi, akakataliwa Ibilisi. Ndugu zanguni, tulitaka tuweke hii picha kwanza, tufahamu kwamba Ibilisi kwa sasa hafi. Kuna aina ya hao Ibilisi. Ibilisi kana minal jini, alikuwa ni katika majini, ni katika majini Ibilisi. Lakini kuna baadhi ya wanadamu makabila tofauti tofauti. Hiyo jamii ya huyo Ibilisi Wao wameruhusiwa, hawafi, hawafi mpaka siku hiyo. Huyu Ibilisi na jamii yake na hicho kikundi chake hawafi. Haina maana kwamba ni huyu huyu mmoja tu Ibilisi, kwamba ni mmoja yule Ibilisi, lakini ana wafuasi wake wa karibu, sio katika wanadamu tu, katika majini pia, lakini katika wanadamu wanakufa, ila hiyo jamii ya huyu mwenyewe Ibilisi, kwa hao walivyoumbwa hawafi, ili waweze kufanya hiyo kazi yao mpaka siku hiyo. Kwa hiyo basi tujue kwanza Ibilisi ni adui yetu, alafu tujue huyu adui kwa sasa anakuwepo mpaka siku hiyo, hafi. Kwa nini tunazungumza haya? Ni ili tutahadhari na vitimbi vyake ambavyo tutakuja kuviona huko mbele. Ndugu zanguni, kwa vile Ibilisi ana uadui mkubwa na Adam na kizazi chake, kwa sababu kalaaniwa kwa ajili yake, katolewa katika rehema kwa ajili yake, alikuwa na kisasi kikubwa mno juu ya Ibilisi pamoja na nani? Na kizazi chake, juu ya Adam na kizazi chake, juu ya Adamu na kizazi chake. Yeye kalaaniwa kwa ajili ya kukataa kumsujudia Adam, katolewa peponi kwa ajili hiyo, na alikuwa na cheo kikubwa kabla ya hapo, lakini katolewa kwa ajili hiyo. Sasa wafikiri Ibilisi atakuwa na furaha na sisi ambao ndio kizazi cha yule ambaye ametolewa peponi kwa ajili yake? Hawezi kuwa na furaha na sisi. Ameahidi ahadi nzito mno ambayo tutaiona sasa hivi. Qala, akasema nani huyo? Ibilisi. Fabima aghwaitani, fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ay fabisababi igwaika wa idhlalika li, e Allah, kwa sababu ya kunilaani kwako na kunitoa katika rehema kwako na kunifanya kwamba mimi ni wa motoni kwa ajili hiyo, tena kwa ajili ya nini? Ya huyo Adam, ukanifanya yote hayo, basi mimi la ughwiyannahum ighwaa wa idhlala, nitawadanganya na kuwapoteza kutokana na kunilaani kwako. La aqudanna li adama wa dhurriyatihi, mtamkalia huyo Adamu, mtahakikisha huyo Adamu huyo na kizazi chake mtawakalia ala tariqi lhaqi wa sabili najati, nitahakikisha na wavuruga katika njia ya haki na ile njia ya kunusurika. Nihakikishe hao hawatafanikiwa katika yale malengo ya wewe kuwaumba, mtawakalia. Tarika almuwassal lilnajati, ile njia ambayo ndio ya kuwafikisha katika kunusurika, basi mimi nitahakikisha ninawavuruga katika njia hiyo. Hiyo ni ahadi ya Ibilisi anaweka mbele ya Allah, asema kama yaqudu alqati'u lisabila, yani vile nitakavyowafanya nitawavuruga mimi kama jambazi anayezuia watu kupita katika njia, ndivyo nitakavyofanya. Hii ahadi anaichukua mbele ya Rabbul Alamin, mbele ya Allah, bila yeye kuogopa wala kutafuna maneno. Anachukua ahadi kwamba nitahakikisha nawakalia na kuwazuilia katika njia yako iliyonyooka na njia ya kuwafikisha katika kunusurika, njia ya peponi. Vile nitakavyofanya nitafanya kama jambazi anavyowakalia watu katika njia wanayoipita. Majambazi, unajua njia zenye majambazi, vile nitakavyowafanya nitawafanya hivyo. Zamani Ilikuwa majambazi hapa barabara ya kutoka Mongo kuja hivi, wanakaa pale wanazuilia magari. Ni mfano tu mdogo, sio kama Ibilisi. Magari yakija, tunafahamu wote walikuwa wakifanya nini. Walikuwa wakitoa mtu mmoja mmoja na kuwavua nguo na kuwanyang'anya kila walichokuwa nacho, bali wengine wanawaamrisha kufanya matendo mabaya pale pale njiani, kutaka tu kuwafedhehesha na kuwaonyesha kwamba sisi tuna uwezo. Sasa Ibilisi anasema atafanya kama vile majambazi wanavyowakatishia watu njia wasiendelee na safari. Je, baada ya yule mtu kufanyiwa vile, kweli safari yake itakuwa salama? Hafiki salama, hana chochote, mabegi, pesa, kila kitu kimeshachukuliwa. Ambiwa haya, safiri sasa. Sasa kama nikusafiri, pengine wasafiri uchi au na vitu kama hivi, ni mfano tu. Lakini Ibilisi aliahidi kwamba hawa wanadamu hawa mtawakalia wasifike katika safari yao ya kunusurika kwenda peponi. Je, mwaonaje hapo sasa hivi hali ilivyo? Mwaonaje jinsi ambavyo amefanya? Basi hebu tuendelee kidogo tuone. Akasemaje? Thumma, kisha la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Ati ibadaka, hao waja wako hao wenye huyo baba yao ambao ndio sababu ya wewe kunilaani, nitawaendea hao kuwakalia, min kulli jihatin min aljihati al-arba, katika kila upande, katika hizi pande nne za dunia mtawakalia kila upande. La asuddannahum au la asuddahum an dinika, nitawazuilia katika dini yako. Qala at-Tabari, anasema mufassir Imam at-Tabari anasema maanahu, maana yake la atiyannahum min jami'i wujuhi al-haqqi wal batil, nitawaendea hao kwa kila namna ya kuwazuilia katika haki uliyoiamrisha, kila haki uliyoiamrisha, ile njia ya kuiendea haki ile mimi nitaikalia, mhakikishe hawaifikii ile haki kwa kuipambia ugumu na ubaya, kama ambavyo leo watu haki wanaichukia. Nitaipambia ubaya pale penye haki, nitatia fitina hali ya juu, hakikishe watu hawaipendi hiyo haki. Na ndiyo tunavyoishi ndugu zanguni, hiyo ndiyo hali hii. Yote ni ahadi ya Ibilisi, si mambo ya bahati mbaya, ni jambo liko katika plani kama tutakavyoona, amepanga rasmi. Kila penye haki mtaweka ugumu na kupamba kuonekana kitu chenye kuchukiza, halafu kila penye batili mtapawepesisha na kupamba paonekane ni pazuri. Hivyo ndivyo Ibilisi alivyochukua ahadi. Fa asuddahum anil haqi, nitawapinga katika haki, wa uhassinu lahumul batil, na niwapambie yale maovu. Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, wala yastati'u an ya'ti min fawqihim, lakini Ibilisi hawezi kuja kutoka juu yao. Asema kutoka kulia, kushoto, mbele na nyuma, lakini asema hawezi kuja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana alimwekea vizuizi, hawezi kuja kutoka juu yao, lialla yahula baina al-abdi wa baina rahmatillahi. Angalia Allah alivyokuwa na huruma, rehema za Allah zinatoka juu. Allah alimzuilia Ibilisi kwamba juu wasiweze kabisa kuja juu, ili asije akawa yeye ni kizuizi cha rehema za Allah kuja kwa waja wake. Kivipi ndugu zanguni? Tunapotezwa na Ibilisi sana, tunapotezwa na Ibilisi sana, tunafanya mambo mengi sana maovu, lakini bado rehema ya Allah iko juu yetu.
Anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, la kwanza. Halafu pamoja na kwamba watu wako kinyume na mafundisho ya Allah, lakini bado wanapata riziki, bado wanapumua hewa ya Allah, bado Allah anawarehemu na kuwaletea neema za aina mbalimbali. Pamoja na maasi yao hayo, bado Allah subhanahu wa ta'ala anawahurumia na kuwarehemu kwa rehema iliyokuwa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sema, Ibilisi akaendelea kusema wala tajidu aktharahum shakirin, ay mu'minina muti'ina shakirina lini'matika, kwamba hutawakuta wengi katika hao waja wako ni wenye kukushukuru, kwa maana hawatakuwa ni wenye kuamini wala si wenye kutii wala hawatashukuru juu ya neema zako. Haya anayaahidi Ibilisi, hali ambayo kila mmoja anahakikisha kwamba ndivyo tulivyo wengi katika wanadamu. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islamu, katika kumalizia sehemu yetu ndogo iliyobaki, tumalizie na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyosema kwamba hutuba itakuwa ina mwendelezo, itakuwa na mwendelezo, lakini leo tutaishia katika hizi sehemu tunazomalizia sasa hivi. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, ay tahaqqaqa dhannu iblis laini fi haulai dhalin, yani imekuwa kweli, imethibitika ikawa ya kweli dhana ya Ibilisi, kwa maana ule mpango wake, mpango kazi wake wa Ibilisi, yale aliyoyaahidi kule mbele ya Allah, kweli umethibiti, umekuwa wa kweli, umehakikika. Sikapanga kwamba nitahakikisha, nitawakalia katika kila njia ya haki waione ni ngumu, na nitawapambia katika kila njia ya batili waione ni nzuri laini. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine suratu Saba anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhanna, ay tahaqqaqa dhannu iblis la'in fi haula'i dhalin haythu dhanna annahu yastati'u an yughwiyahum, vile alivyodhani kwamba ana uwezo wa kuwapoteza, bitazyini albatili, kwa kule kupambia batili, kuipamba batili ionekane ni jambo zuri, lahum, kuwapambia wao. Wa aqsama, na akaapa Ibilisi biqaulihi, kwa kauli yake pale aliposema kwamba wala ughwiyannahum ajma'ina, na hakika nitawapoteza wote, kwa hakika nitawapoteza wote. Lakini kuna kitu katika lugha ya Kiarabu tunaita al-istithna, kuvua. Lakini hebu tuangalie huko kuvua kwenyewe kulivyo. Hapa ndio panaogopesha ndugu zangu, panaogopesha. Qala Allahu ta'ala, akasema Allah, fattaba'uhu walaqad saddaka alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Mpango kazi na plani na dhana ya Ibilisi imethibiti kwamba atawapoteza. Fattaba'uhu, wakamfuata, illa fariqan minal mu'minin, isipokuwa kikundi kidogo katika waumini. Yani hapa tupafahamu vizuri, hapa hazungumzii juu ya makafiri, azungumza juu ya waumini kwamba yani makafiri hata usiwajadili juu ya kumfuata Ibilisi, ni wote wako huko. Sasa kuna kundi la waumini, hilo kundi la waumini nalo akamega, wakabaki wachache katika waumini, akamega wakabaki wachache, kwa maana mpaka waumini pia wanamfuata Ibilisi, wanamfuata Ibilisi. Kwa hiyo illa farika minal mu'minin, ay fattabauhu fima daahum ilayhi min ad-dalala, wakamfuata katika yale aliyowaitia aliyowalingania kwayo miongoni mwa mambo ya upotofu. Illa, isipokuwa fariqan humul mu'minuna, isipokuwa kundi dogo ambalo ni waumini. Fa innahum lam yattabauhu, kwa hakika wao hawakumfuata. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi anasema ay ma salima minal mu'minina illa fariqun, yani hawakusalimika katika waumini isipokuwa kikundi kidogo. Hata ndani ya waumini kwamba wamemfuata pia Ibilisi, isipokuwa kikundi kidogo ndio ambacho kimesalimika. Hapa kuna maneno marefu sana ambayo sikuona sababu ya kuyaleta hapa. Hiyo mini wanaizungumza kwamba ni mini ya aina gani. Kwa hiyo yani mpaka waumini hao sasa wanaitwa waumini pia, amemega likabaki sehemu ndogo sana ya kikundi cha waumini. Ndugu zangu, tufahamu hivyo kwamba Ibilisi mpango kazi wake umefanikiwa. Qala Allahu Ta'ala, akasema Allah mtukufu, wama kana lahu alaihim min sultani illa lina'lam man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shak, kwamba huyo Ibilisi si kwamba alikuwa na nguvu, uwezo juu ya hao waumini kuwatenza nguvu, kwamba Ibilisi anasimama na kiboko na rungu na bunduki, kwamba lazima uzini, lazima uibe, lazima useme urongo, lazima ule riba, lazima ufanye hivi. Hakuna hata siku moja kwamba Ibilisi ana uwezo wa kumtenza nguvu mtu. Hakuna hata mtu mmoja katika sisi ishamuona Ibilisi amemsimamia na bakora. Lakini je, maovu hatufanyi? Tunafanya. Kwa vipi? Anayapamba, anayapamba yaonekane matamu, ni mazuri tena mepesi. Mtu aona akisema urongo hapa atapita. Kuna zigo kubwa la mkabili, kuna adhabu kubwa ya mkabili, kuna lawama nyingi za mkabili, kuna njaa inamkabili, kuna shida inamkabili. Ili apite pale, wacha aseme urongo. Anaona urongo ndio wenye kumuokoa kwa wakati ule. Hebu sema kweli wakati unaumwa na njaa, sema kweli wakati umeshakosa. So bana, hapa bana nimekosea. Lazima utamwazima Ibilisi njia akufundishe urongo pale ili upite. Ndiyo hivi Ibilisi alivyosema, atapamba, atapamba, ahakikishe watu wanamalizika wote isipokuwa watu wachache katika waumini. Kwa hiyo sio kwamba ana kiboko na ana uwezo wa kuwalazimisha watu wafanye hayo ambayo yeye anayataka wafanye. Ni kwa kuwapambia. Ni kuwapambia. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala amemuacha Ibilisi abaki, sio kwamba hawezi kummaliza, si ndio? Kamuumba, alikuwa Allah ana uwezo mkubwa na kila kitu kiko juu yake. Siku ile ile tu aliposema hawa waja wako nitawakalia, akamwambia wewe pumbavu mkubwa, huwezi kuahidi mbele yangu kwa jeuri namna hii. Akaamua kumaliza pale pale na akamwacha abaki tu motoni mpaka leo. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na uwezo, lakini asema illa lina'lam, Illa lihikmatin jalilatin, ni kuna hikma moja kubwa sana ya Allah kumwacha Ibilisi afanye hiyo kazi. Alikuwa mwenyewe na hikma, wa hiya anudhhira ilmana lilibadi, ni kudhihirisha ilmu yetu, ujuzi wetu kwa waja, biman huwa mu'min, ili ajulikane nani mu'min, musaddiqun bil akhirah, mwenye kusadikisha akhira, wa man huwa shakun murtabun fi amriha, na ni nani yule ambaye ana shaka, mwenye wasiwasi juu ya akhera kwamba labda haya malipo sio kweli, kwa sababu kama mtu atakuwa na yakini juu ya akhera, basi atajitahidi katika kufanya yale Allah aliyomwamrisha. Lakini kama ana shaka, ni mtu ambaye atakuwa hayashughulikii, kama tunavyoona wale makafiri. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya hivyo kwa hikma kubwa, ili awalipe wote wale waliokwenda kinyume, awalipe kwa kwenda kwao kinyume, na wale waliokwenda njia sahihi nao pia awalipe. Ndugu zanguni, katika hutuba ijayo tutaona mwendelezo pale tulipoishia leo. Naamini wote tutakaa tukubaliane kwamba hakika tumepotea na hakika tuko nje ya njia, tunatakiwa kujitahidi kurudi kabla mmoja wetu mauti hajafika. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqim as-salat.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la.